Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwetu kule mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kuna hospitali kubwa sana ambayo ilikuwa ikiwatibu watu wenye ugonjwa wa ukoma na walikuwa wakitibiwa watu kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda pamoja na Malawi. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ile ukoma ulifungwa rasmi mwaka 2002. Majengo yale ni hospitali kubwa ambayo ina wodi ya wanaume, wanawake na watoto, ina mochwari, ina bwalo, ina jiko kubwa, ina mpaka mainsinerator kuchomea takataka na makanisa yako pale na heka zaidi ya 100 ziko pale, lakini yamekaa bila kufanyiwa kazi yoyote. Je, serikali ina mpango gani na majengo yale? Asante Mheshimiwa Naibu.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kwa kujibu swali zuri la Mheshimiwa mbunge, ameeleza kwamba kuna hospitali yenye facility hizo, lakini niweke tu vizuri kwamba swala la ukoma bado tunaenda kuongeza nguvu kwa sababu tunataka 2030 ukoma uwe umeisha kabisa Tanzania. Ila wazo lake hilo ambalo anasema kuna facility hiyo ambayo inaweza kutumika kwa namna nyingine, baada ya bunge tarehe 24 nitakuwepo Njombe, lakini nitapitia Songwe, kupitia Songwe kuangalia hospitali ya mkoa Songwe, alafu tutaenda pamoja kutembelea hilo eneo na wataalamu ili tuweze kuamua kwa kuangalia mazingira halisi na kuleta majibu ambayo yatakuwa sahihi kulingana na hali halisi.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu unakwenda. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Rehema.